Na kupeleka Ukraine. Katika moja ya hotuba ya Vladimir Putin baada ya kuivamia Ukraine, kipindi kile wameingia nchini humo sio kwa ajili ya kuuza pipi ya manyanya, hapana, bali wamekwenda kufanya operesheni maalum kwa lengo la kudhoofisha uwezo wa uchumi wa Ukraine, ambaye Vladimir Putin anamuona Ukraine kama mwiba ubavuni mwake. Lakini pia alidai ya kwamba tangu alipoingia Petro Poroshenko madarakani, Vladimir Putin amedai ya kwamba amepoteza imani na Ukraine. Akili iko wapi? Baada ya Umoja wa Kimataifa kupiga kura ya kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na mataifa 34 akiwemo Tanzania, tulidai ya kwamba vita hivyo havituhusu. Siku chache baadaye Vladimir Putin alidai ya kwamba mama yake mzazi kwa asili anatokea nchini Ukraine, huku akidai ya kwamba miaka mingi kupita Ukraine ilikuwa sehemu ya Urusi, hivyo anataka kurudisha kilicho chao. Ila Urusi alimchukulia Ukraine kama mtoto aliyekosa adabu, hivyo anastahili kichapo, huku akidai ya kwamba anajihusisha na uundaji wao silaha angamizi ambazo ni hatari kwake. Akadai ya kwamba hakuna mpango wa Ukraine kujiunga na NATO tangu mwaka 2008, lakini akadai ya kwamba kuna biological weapons ndani ya Ukraine. Lakini akadai ya kwamba operation yake ni ya kiukombozi ambayo inalenga kwenda kuwakomboa Warusi waishio nchini humo ambao wamekuwa wakiteseka kwa miaka 20 sasa. Kwa vita vimechukua muda kuliko ilivyotazamiwa na Pentagon na washirika wake. Kwa nini watu wanaona Urusi kama kafeli katika operesheni yake? Maana manyang'au kutoka Marekani walidai ya kwamba kwa uwezo wa Urusi, basi ukiondoa sigara, basi chumvi pia huwa haipandi bei. Hii ina maana kwamba kama Urusi angetumia mass destruction weapons, makombora mazito mazito, na angetumia ndege hatari pamoja na makombora yaliyoshindikana hata kwa uchawi, basi ingemchukua Urusi siku 3 na angetumia kombora la kishetani la Sarmat-1 na Sarmat-2, basi tungeenda tu kuokota mabaki. Lakini Urusi ametumia silaha nyepesi nyepesi tu kulinda raia wasiokuwa na hatia ili waweze kuondoka, na mpaka sasa wameondoka milioni 12. Sababu nyingine nimekuwa nikielezea mara kwa mara katika makala za wababe wa kivita na historia ya dunia. Unapoingia vitani, hakikisha umekamilisha mambo yafuatayo: una ardhi ya kupigania, una uchumi, una silaha za uhakika, una kitengo cha kijasusi makini, una washirika, una jeshi kubwa na la uhakika, una uchumi wa uhakika. Moja sababu kubwa ambayo mpaka sasa Ukraine anapeta japo katobolewa kila kona ni kwamba Ukraine ana washirika. Mwana Ukraine anaungwa mkono na mataifa haya makubwa na yenye nguvu duniani yakiwemo Marekani, Canada, Uingereza, Ujerumani wastani, Austria, Australia, Ufaransa, Poland, Romania, Lithuania, Japan, South Korea. Hivyo Ukraine mbali na kwamba amekula kipondo, lakini wanapewa backup kubwa sana na mataifa zaidi ya 30 duniani yanamuunga mkono. Na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022 kuna mizinga silaha ilipelekwa nchini Ukraine, na ndiyo maana WION wanakuambia Ukraine inageuzwa kuwa Syria of Europe. Unakosaje elimu ya ukuu wa Mwafrika wakati huijui? Rais Putin mara kwa mara amekuwa akiishutumu Ukraine kwa kuchukuliwa na watu wenye itikadi kali tangu rais wake anaiunga mkono Urusi Viktor Yanukovych kuondolewa madarakani mwaka 2004 baada ya miezi kadhaa ya maandamano dhidi ya utawala wake. Kisha Urusi ililipiza kisasi kwa kuliteka eneo la kusini la Crimea na kuanzisha uasi mashariki mwa nchi hiyo, ikiunga mkono watu wanaotaka kujitenga ambao wamepigana na vikosi vya Ukraine katika vita vilivyogharimu maisha ya watu 14,000. Mwishoni mwa mwaka 2021 alianza kupeleka idadi kubwa ya wanajeshi wa Urusi karibu na mipaka ya Ukraine. Kisha wiki hii alitupilia mbali mkataba wa amani wa 2015 kwa upande wa mashariki na maeneo yaliyotambuliwa chini ya udhibiti wa waasi kuwa huru. Urusi kwa muda mrefu imekuwa ikipinga hatua ya Ukraine kuelekea Umoja wa Ulaya na muungano wa kijeshi wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO. Akitangaza uvamizi wa Urusi, aliishutumu NATO kwa kutishia mustakabali wao wa kihistoria kama taifa. Juhudi zinazoongozwa na Marekani za kuitenga Urusi hazikufaulu, Bloomberg ilisema. Msukumo unaoongozwa na Marekani wa kuitenga Urusi kupitia vikwazo Haujafaulu, kwani nusu ya nchi katika kundi la G20 zinazoongoza kiuchumi duniani zilikataa kutia saini, Bloomberg iliripoti Ijumaa. Kulingana na chapisho hilo, maafisa wakuu kutoka mataifa yanayoongoza magharibi wameshangazwa na ukosefu wa uungwaji mkono ndani ya G20 licha ya juhudi zao za kuweka kesi ya vikwazo dhidi ya Urusi. Argentina, Brazil, China, India, Indonesia, Mexico, Saudi Arabia, Afrika Kusini na Uturuki hazijajiunga na vikwazo vilivyopitishwa na Marekani, AU na washirika wao Australia, Canada, Japan na Korea Kusini. Mataifa mengine kama Uchina na Afrika Kusini yamekosoa waziwazi vikwazo hivyo. Mataifa ya G20 yanachangia karibu asilimia 85 ya pato la kiuchumi duniani. Nchi nyingi zimechoshwa na ubeberu wa Magharibi, hasa ule wa Marekani. Urusi sio Venezuela au Cuba ambayo Washington inaweza kuitenga kwa urahisi na kila mtu angekuwa ndani. Urusi ni mamlaka ya ulimwengu kwa haki yake yenyewe, na nadhani Marekani haingeweza kufikia lengo lake. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Ijue Afrika, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.